Toka kadi hapo ndio kutwist agenda. Hawa wanataka kugeuza ubao, ukweli ushadhihirika. Wao ndio ni michezo isiyoeleweka. Kama hawajakupulizia dawa baba, hawakufungi.
Eh?
Kama hawajakupiga unyunyu hawakufungi. Wanafiki wakubwa hawakufungi kama hawajakupiga unyunyu.
Kama hawajakupiga?
Hawa tumewashtukia toka jana usiku blaza, jana usiku tumekamata wajomba zao hapa kibao.
Ndio.
Wanataka kutuambia kitu gani hawa? Wanataka kutuambia nini sisi?
Leo wameshindwa bwana kuondoka na alama tatu bwana mbele yenu.
Kwa sababu fanyaje?
Wameshindwa kuondoka na alama tatu mbele yenu. Ubora wenu leo ulikuwa wapi hasa kwa upande wao?
Sio wameshindwa wao, sema sisi ndo tumeshindwa. Yaani timu ambayo ina Faisali utangaze kwamba imeshindwa kuondoka namba 3 na wale. Sisi ndo tumeshindwa kuondoka namba 3 kwa wao. Wao sio walikuwa na defense tu wale. Mechi imeisha wanashangilia, haujaona pale. Mechi imeisha wanacheza mpaka wachezaji majeruhi. Pacome amepona lini? Nikuulize wewe hapa. Wamekimbia pale baada ya mechi, walikuwa wanafanya mazoezi kutaka kukimbia. Pacome amekimbia raundi hizi, ameondoka. Kwa nini? Majeruhi bado anaumwa. Wanalazimisha acheze. Wao unasemaje?
Wanasema refa alikuwa upande wenu.
Usiokijua nini? Eh?
Refa alikuwa upande wenu.
Niangalie walisema kapigwa kibao. Aache kupiga watu mangumi hapa. Nilindwe. Nilindwe. Yanga tunawajua Yanga. Nilindwe. Nilindwe.
Twende, hamna anayekupinga.
Ila habari ndio hiyo.
Hamna anayekupinga.
Habari ndio hiyo. Wanda kutotea mambo gani hao? Wameshangilia sana. Wewe kunipiga mimi huwezi. Wewe Sharobalo mtoto kama huyu unamwangalia, mtoto mzuri anipiga mimi kofi. Wewe vipi? Umeelewa? Point ya msingi ni kwamba sare wameshangilia leo Yanga. Leo Yanga na refa amewabeba kinoma noma leo. Kipindi cha kwanza Faisal kasukuma kwenye box. Leo kipindi cha kwanza Yanga amefanyaje? Wamefanyaje leo Yanga? Hawana lolote blaza. Timu hii kama unyunyu hujahusika hawatoboi. Nakwambia tena. Kama hakuna unyunyu baba, hawaendi kokote. Na ndio maana wanaitia taifa hili aibu kwenye mashindano ya kimataifa.
Ule ulozi kumbe.
Hawana lolote maskini ya Mungu. Matipu matupu.
Sasa muulize sare imetoa nyie. Muulize hivi sare imetoa nyie, muulize.
Wanasema Faisal ndiyo dhahabu.
Njoo basi ukae wewe.
Ah, wewe ongea tu.
Tulia basi mwanangu.
Eh?
Wanasema Faisal ndiyo dhahabu kubwa leo.
Sio Faisal, sio usitumie neno leo. Hii ya Tanzania mchezaji yote ile aonekane kuwa bora. Benchmark ya kumlinganishia ni Fei Toto. Fei wanashindwa kumlinganisha na Diarra tu kwa sababu Diarra golikipa. Ila nitajie mchezaji gani ambaye amekuja Tanzania hapa hajalinganishwa na Fei nani? Nitajie kama unamjua. Amelinganishwa Chama, amelinganishwa Pacome, amelinganishwa Azizi, wote wanalinganishwa na Faisal na Fei Toto. Wewe unasemaje?
Hiyo sare tu, hiyo sare dhidi ya Azam tu.
Una sio sare. Nimekwambiaje? Sisi ndo tumetulia leo, sisi ambao tumezalilika. Sisi leo ndo ambao hatuwezi kulala vizuri. Hatuwezi kulala vizuri leo. Sijui umeelewa sijui.
Leo.
Kocha wetu leo amefanya sabu ngapi? Unakumbuka? Kafanya sabu ngapi? Sabu moja tu kama moja au mbili. Kama nini?
Sasa wachezaji.
Unamsikiliza huyu?
Mbona nyinyi timu ndogo, nyinyi timu.
Unamsikiliza huyu? Yaani Azam ina wachezaji.
Nyinyi ndio wametoa Simba sio nyinyi.
Hawa washabiki hawa ndio ambao hawajui mpira.
Ndio mmetoa nyinyi. Ndio mmetoa Simba.
Ndio ambao hawajui hawa mpira. Sijui umeelewa sijui. Hawa ndio ambao hawajui mpira. Umeelewa? Kwa hiyo cha msingi ambacho nataka ukijue mwanangu, au sio bana? Iko hivi. Narudia tena. Pasi na unyunyu, pointi 3 hakuna blaza.
Mwenezi leo kisipira kimefanya kazi.
Kimeisha mpaka chaji leo, mpaka chaji. Maana kiukweli nimempa sana matusi refari. Ameniuzi. Haki yangu kumtukana refari. Leo sitaomba radhi kama ambavyo niliomba radhi awali. Leo siwezi kuomba radhi. Leo Falo katuzingua. Kwa nini Falo Yanga wanacheza hatoi kadi?
Pale ya skulu
Kwa nini hatoi kadi? Kwa nini hatoi kadi? Kwa nini wao sisi tukagonga kidogo tunatoa kadi? Wanasema yani wewe unamza Pacome anaumwa ndugu yangu, Pacome mgonjwa, unamleta leo acheze. Amezalilika tu leo anatiwa matobo tu katikati pale. Haujaona? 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 Kibeku ana miaka 16. Yupo kama Max Dowman, mashine moja kutoka Arsenal hapo. Amecheza leo miaka 16.
kwa mwanangu sasa.
Kibeku anaanza mbele ya mibaba midubwasha.
Shabalala anasukuma.
Oya, kinoma, sio mara moja sio mara mbili. Shabalala ameshika shati. Fei kuna muda akitaka kumvulia shati yule mtu anaitwa Okelo. Amemshika shati anabembea.
Ndio umetoa wewe.
Fei akitaka kuvua anaambia chukua basi hiyo shati. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ndugu yangu, Azam FC tukienda kule kunyosha na kuongea ukweli, blaza, Azam FC is the next level.
Ndio.
Ni timu tofauti kabisa. Mbingu na ardhi na timu za Kariakoo.
Mlianza dhidi ya Simba lakini leo pia mmeshindwa kuzichukua dhidi ya Young Africans.
Simba tumechukua baba, na ule mshangazi tumechukua, useme tumeanza bwana.
Mshangazi.
Kwa mshangazi tumechukua point 3. Wote tumeanza nini? Sare si ndio imetokea leo ya bahati mbaya.
Kumbe na huyu nayo pia, kumbe utamu ulikuwa unataka kote kote.
Kwa wewe Yanga imeweza.
Oya, nilikuwa nataka kumpiga yule mai wake na bwana wake. Nilikuwa nataka nipasue.
Yanga imeweza.
Ila ndo Mungu na kazi zake. Umeona oya, umeona ule meme wa Fei yule? Ametukana nani, kuna tajiri wao mmoja alikuwa juu kule kamtukana Diarra. Tusi limemtoka. Tumesikia mpaka sisi VIPB. Tusi anamtukana Diarra. Wewe Diarra hapa. Mbona mtukana Diarra? Fei yule akitaka kuharibu shughuli ya watu leo. Oya, Faila Sufi. Oya, by the way, ndio man of the match.
Na kwa taarifa yako Fei mkataba unaisha, anaondoka.
Ndio man of the match.
Anarudi nyumbani huyo Fei huyo.
Man of the match leo dhidi ya waajiri wake wa zamani.
Ha? Nisaidie kushika. Bwana anamaliza.
Man of the match dhidi ya waajiri.
Akirudi pale anaanza.
Bana wewe usiseme waajiri bana, walikuwa wamempa mkataba.
Unaona, ukisikia mwajiri maana yake una mkataba ndugu yangu.
Kwani Fei alikuwa hana?
Umesema. Aha, kule watu wanacheza kwa nani, kwa hisani? Kule watu wanacheza kwa hisani. Wewe ni mtu akitaka akianza kudai hela na weko benchi. Andambwile alikuwa wapi?
Kwa Pacome naye anadai hela.
Amecheza vizuri, baadaye ameanza kudai hela akamweka nje. Sasa hivi ndio anaanza kumpa tena nafasi.
Pacome naye anadai hela. Pacome naye anadai hela.
Pacome atajua nani?
Pacome anadai hela.
Sio anadai hela tu, Pacome anacheza akiwa majeruhi, mbona unielewi? Anaumwa Pacome mgonjwa, wanamcheza kwa anaugua. Huyo hakika si nimeona nakwambia. Hakimbii vizuri. Nimekwambia baada ya mechi kuisha, pale kwenye mazoezi, Pacome ameshindwa kufanya mazoezi, ameondoka.
Si mmemloga, mnaloga wachezaji.
Kinyago mlichokichonga nyie wameshindwa kukinoa dafu leo.
Bwana kamaliza huyu.
Prince Mpumelelo Dube.
Dube hajawahi kuwa steka ndugu yangu. Kwenye maisha yake yote hajawahi kuwa mfungaji bora. Narudia tena, toka ameanza kucheza mpira Prince Dube hajawahi kuwa top scorer kwenye msimu.
Hata alipoondoka mlikuwa mnalia.
Hajawahi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuhusu Dube ndugu yangu, wala usimtaje, wala sio pengo na wala hamna anayemkumbuka. Sawa, hakuna mtu ambaye anamkumbuka. Kwa hiyo wewe usimtaje Dube kwenye anga za Azam FC.
Striker
Florent Ibenge, ukisikia Ibenge koche, koche, Ibenge, Ibenge. Blaza, kocha ambaye ana mbinu za hatari.
Bwana mimi na yeye tujadili kitu kimoja. Alishindwa kuwafunga Simba Sports Club, ameshindwa kuifunga Azam FC. Depo.
Sio striker. Striker ufungi magoli mpaka mipira ije kichwani. Wewe mchezaji, ukisikia mchezaji anatumia kichwa na miguu miwili, wewe magoli mpaka iwe kichwa au penati, wewe utakuwa striker. Jean Jacques Kamanga Ngita, striker wa mpira, umemwona yule? Basi tu Mungu na maana nakwambia leo Mungu na kazi zake, hawa wakapika sadaka masufuria makubwa makubwa, kwamba kweli leo wametoka. Oya, hawa wametoka kwenye mdomo wa mamba, mjue hawa wana defense.
Mechi mmesaidiwa nyinyi. Nyinyi mna uwezo.
Yanga na defense ndugu yangu.
Nyinyi mna uwezo.
Mechi yani Yanga na defense, Yanga anashangilia sare, sijawahi kuona kwenye maisha yangu.
Hajawa kamili lakini leo hawajawa kamili leo.
Hawajai?
Kamili hawajawa.
Lini wamewahi kuwa kamili? Mwaka juzi. Sisi ndo wazee wa kuwabikiri Yanga blaza. Yanga ukimsikia ameitunza bikira yake kwa muda mrefu, anawapa kazi mpaka wasanii wamwimbie kwamba hii Yanga unaifungaje. Azam si ndio kiboko yake. Na ndio maana alipojua kuna ratiba kucheza na Azam leo, alikuwa anapambana kwa hali na mali, mechi ya Prison igairishwe. Nyinyi mnalijua hilo? Mnalijua hilo? Mechi ya Prison watu wakitaka mechi igairishwe blaza na kupa za ndani, lakini mechi imefanyaje?
Wewe mna makombe mangapi mnauza swali?
Ndio maana kila siku hakuna kombe huyo, hakuna huyu.
Hiyo timu ya kitoto kwanza nyinyi hammo kwenye ondoka bana na wewe.
Ondoka wewe basi.
Wewe toka bana, mkulima wewe bana. Huyu unasemaje huyu? Umesikia? Yaani kwa hiyo kinachotokea ni kwamba Azam FC huyu anataja masuala ya kombe.
Uwezo. Mimi askari kwanza. Ukiona baba baba mangua
Wewe bana, askari wako unaingilia maongezi ya watu bana. Kwa hiyo ndio utishie kwenye maongezi ya watu.
Nikwambiaje? Nibadilikie afu.
Kwa hiyo askari wako ndo nini?
Bwana nibadilikie mimi nini?
Wewe tulia kama basi, ongea wewe basi, ongea.
Ongea bwana, ongea usikasirike na wewe, unakasirika nini na wewe?
Useme umebahatika.
Tupo na draw. Tupo na draw.
Umeelewa? Kwa hiyo ndugu yangu, hawa vijana washukuru wamepata sare wakapiga sadaka. Na tunachokisubiri sasa ni viimoji vidogo vidogo, wasemaji wao na wale chawa waanze kuviposti kana kwamba wao ndo wameonewa, wakati wao narudia tena, hakuna mtu wa Azam FC ambaye amewahi kufanya fitina yote nje ya uwanja kwenye mechi hizi, uongo. Lakini taarifa zao tunazo.
Bwana mimi nataka